Haujambo mdau wa sayansi ya mapishi, karibu tena jikoni kwetu tujifunze namna ya kupika. Leo tutajifunza namna ya kupika maini mseto. Baki hapo hapo ili uone. Basi kwenye bakuli tutaanza kwa kuweka maini, afu tutaweka viungo ambavyo ni pilipili, hapo tumeweka tandoor, tutaweka masala ya nyama. Hakikisha basi umeweka vizuri kabisa, halafu tutakuja kuweka binzari ya njano ama manjano. Hii ni nzuri kwenye nyama kwa sababu inaleta rangi na ladha. Halafu tutaweka chumvi. Chumvi hakikisha unaweka kidogo kwa ajili ya afya. Vile vile tutaweka kitunguu saumu, hiki kinakata shombo shombo zote jamani za kwenye maini. Halafu tutamalizia kwa kuweka giligilani na tangawizi. Giligilani kwa ajili ya kiharufu fulani hivi. Basi vile vile tutaweka maziwa ya mtindi. Haya yatatusaidia kutengeneza rojo fulani itakayorahisisha marination pamoja na ladha nzuri kwenye maini. Basi leo tutatumia sufuria hii hapa kutoka kwa Kaibo Electronics. Hawa Kaibo Electronics bwana wana sufuria za kijanja sana. Hiyo sufuria ni nzuri kwa kupikia na uzuri wake ni kwamba it's simple to carry jamani, kwa wale mabachela, kwa wale watu walioko hostel ni nzuri kwao. Yaani hapa hata ukiwa kazini unaweza ukaitumia, haina mambo mengi. Hapo unawasha tu unaendelea. Mambo ya setting hatuna. Basi hapo unakoroga vizuri, angalia, sufuria ipo simple. Hapo utaenda kuangalia nyama yako, na uzuri ni kwamba sufuria hii bwana inaivisha kwa mvuke. Yani ukiweka maji kidogo tu ule mvuke unakusaidia nyama yako inaiva, na nusu saa tu nyama imeiva. Leo utatumia mafuta ya coconut oil kutoka kwa Dr. Boaz Kitchen. Asante sana kwa udhamini wa mafuta yako. Mafuta haya ni mazuri kwa digestion, vile vile ni mafuta asilia yanayotokana na mmea wa nazi. Tutamalizia kwa kuweka maji ya limao hapo, alafu tutakoroga. Vile vile tutaacha ichemke kidogo. Kwa hakikisha unavyokoroga basi huku unaacha inachemka, na tutakuja kuweka broccoli pamoja na maharage machanga, wengi wanaita green beans. Tutakoroga vizuri hapo, halafu tutatumia chopa kuweka kitunguu maji. Leo tumetumia chopa kutoka kwa Kaibo Electronics. Hii inarahisisha sana ukataji wa vitunguu vyako jamani, masuala ya kujikatakata vidole hapana. Vile vile tutaweka hapo carrot, hoho nyekundu pamoja na hoho ya kijani na kipilipili chetu, halafu tutafunika. Jamani, usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kugonga kialama cha kengele. Basi pishi letu lipo tayari. Usikose kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube pamoja na Instagram. Basi tunaendelea kuandaa tunda letu. Leo tutatumia tango. Hakikisha umelikata vizuri, na sasa hivi ni muda wa kusevu. Kwa tunasevu sahani lishe yetu iko hapo. Hiyo ni sahani lishe ama sahani tiba. Chakula ni kizuri, kinavutia jamani. Asante sana Nsambo Healthcare Polyclinic kwa kudhamini mapishi haya. Nyie ndo mnatuweka mjini. Basi hapo kama hivyo wapishi wana enjoy. Hayo ni mambo ya diet. Unashindwaje kufanya diet? Kula kisayansi leo ili ujikinge na magonjwa lishe. Magonjwa lishe yanaepukika. Karibu tena tukutane wakati mwingine na uendelee kufurahia vipindi vyetu. Usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kugonga kialama cha kengele. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine.